Waislamu, miongoni mwa tabia njema ambazo Uislamu unawafundisha watu ni kuwa na tabia ya uaminifu. Mara nyingi watu wengi wakiambiwa kuwa kuweni waaminifu, anafikiri uaminifu maana yake unachukua pesa ya mtu ukahifadhi, utakiwa uibe. Yaani ile amana, kama ni pesa umepewa ukamfikishia mwenyewe kama alivyokupa. Ndio watu wanaelewa hivyo. Amana katika Uislamu ina maana pana zaidi ya hiyo. Amana katika Uislamu ni masuhulia, ni majukumu, ima yawe ni majukumu ya kidini, Allah amekuamrisha ufanye ibada, ukazifanya ibada kwa namna aliyofundisha. Allah amekukataza usifanye mambo fulani, ukayaacha. Hiyo ndio ihsani, hiyo ndio amana. Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuamrisha ufanye jambo fulani, ukalifanya kwa namna alivyoelekeza, hiyo ndio amana. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, inna aradna al-amanata ala as-samawati wal-ardi wal-jibali fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insanu innahu kana zaluman jahula. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema sisi tumeibebesha amana milima, mbingu, ardhi, ikakataa. Amana hiyo akaibeba mwanadamu. Sasa wanawachuoni wakatafsiri amana hapa wakasema amana ni kitu chochote ambacho wewe umepewa ukifanye. Ikiwa wewe ni mtu unachagua siku za kuswali, unaswali Ijumaa mpaka Ijumaa, unaswali Ramadhani mpaka Ramadhani, unaswali ukijisikia, tunasema wewe si mwaminifu. Ikiwa wewe ni Muislamu, kuna maswala umekatazwa, usile riba, usicheze kamari, usiodanganye. Ikawa wewe unafanya maneno hayo, tunasema wewe huna amana, wewe si mwaminifu. Kadhalika amana katika watu wanaokuzunguka. Sasa iwe ni kwenye kazi, umeajiriwa sehemu, vipi hapo kazini, pako salama hapo? Leo kutokana na watu kuwa na tamaa za maisha, kuwa na tamaa za kuwa na maisha ya juu, kuwa na tamaa za maisha ya luxury, asilimia kubwa watu wengi, kila mtu anawaza yeye kuiba. Anaenda kazini na huyu na marupurupu. Haya marupurupu unayatoa wapi? Ataka apate pesa anunue kiwanja naye ajenge, apate pesa anunue gari, apate pesa anunue simu nzuri. Uislamu uelekeze mambo kama haya. Wewe umekubaliana na mtu ufanye kazi, anakulipa mshahara na anasema akupe nauli, tosheka na hivyo. Ukitaka fanya biashara zingine au fanya shughuli zingine, acha kumwibia mwenzako kwenye kazi yake. Ndio maana baraka ile imeondoka katika matendo yetu, baraka imeondoka katika majumba yetu. Leo utamkuta mtu pengine anaishi nyumba ya kupanga, mashallah, yeye na mke wake wanaishiana vizuri, mke wake anamheshimu, watoto amani. Jamaa kama anaiba kazini, wewe unaibaki mabati ya usiku, lakini hiki na hiki na hiki, mpaka anakuja kiwanja na nini, kaika kiwanja pale, anaanza kuiba ile za matofali, kujaza mchanga, mpaka anasimamisha nyumba. Sasa msingi wa hii nyumba, kwa sababu sio jasho lako, moja katika sifa ya vitu vya dhulma ni kuondosha baraka. Mkishafanya finishing, mshajenga, mnahamia, vurugu inaanza wewe mkeo. Mkeo ameweka mahakamani mgawane, hakubali kabisa. Kuishi nyumba ya kupanga si laana, sio laana hata kidogo, wala si umaskini, wala si umaskini. Huko tunapokwenda mbele, kujenga itakuwa hamna, kujenga itakuwa hamna, kila mtu atakuwa anapanga. Sasa leo kuna mtu anaona kwamba yeye haikupata nyumba cha lazima aibe. Unakuta mtu kanzu aliyovaa pesa yake na sehemu ameichukua, kofia aliyovaa kwa sehemu pesa ameichukua. Sasa wewe Muislamu, Uislamu wako unakwambia achana hiyo habari. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la imana liman la amana, hana imani mtu yoyote ambaye hana amana. Sasa hii nafi ya hapa, ukichukua ile nafi ya makhawariji ndio wanakufurisha watu kwa kafiri, lakini ahli sunna wanasema ni nafi kamali, yani la imana la kamali iman, hana imani kamili mtu ambaye hana uaminifu. Nyumba majengo yanaanguka, nyumba zimejengwa chini ya kiwango, fundi akajaza michanga matofali.
Pesa ya mfukoni kama chips. Sehemu za tiba. Uislamu unaelekeza tuwe waaminifu katika maisha yetu kila siku. Uaminifu katika siri. Leo tuna watu ambao yani wanachagua mtu kuongea naye. Kuna watu unamwambia jambo lako sasa hivi au baada ya salatu Ijumaa, haifiki alasiri, mtaa mzima shamba. Kakuruhusu nani tangaza mambo ya watu? Bali hizo sifa ni miongoni mwa sifa za kinafiki. Hadithi mashuhuri, kila aliyesoma darasa lilio. Alamatul munafiqi thalatha au ayatul munafiqi thalatha, idha hadatha kadhaba wa idha wa'ada akhlafa. Wewe mtu amekuwa jambo lake la siri, akakueleza bwana, mimi niko kadha jambo la aibu. Ndio haya tuliokuwa nayo sisi. Mtu alikuwa siri yake, acha hiyo siri kuifichua kwa watu. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaahidi watu wote wenye kutunza siri za watu, siku ya Kiyama na wao watastiriwa. Man satara musliman satara Allahu yawm al-qiyama, mtu yoyote atakayemstiri Muislamu naye Allah Subhanahu wa Ta'ala atamstiri siku ya Kiyama. Kadhalika katika sifa ambazo ni sifa nzuri ambazo Muislamu anatakiwa apambike nayo ni sifa ya ukweli. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqin, enyi mlioamini mcheni Allah na kuweni pamoja na wakweli. Muislamu si mtu wa uongo. Muislamu anatakiwa ni mkweli. Al-sidqu fi sidqi fi madha fi qasdi, sidiki katika ibada, ukifanya ibada unafanya lillah. As-sidqu fi qawli au fi al-aqwali, mazungumzo yako mazungumzo ya kweli. As-sidqu fi al-a'mali. Sasa leo mtu anakuambia dini yako bwana, ukiwa mkweli ndugu yangu mambo hayawezi kwenda. Lazima muongo muongo. Uongo unakupeleka motoni. Kuwa ni mtu mkweli katika maisha yako. Hata kwenye biashara, mweleze mtu vitumbua vya jana hivi. Haya kwa mwenyewe. Wewe mama ntilie za wali wali kwa sijui mchuzi ya jana unachanganya naye kwa kuumwa. Kwenye biashara, bidhaa umetengeneza hapo, andika logo hata China. Limadha? Mtume sallallahu alaihi wasallam ghashana falaysa minna. Zamani kwa kuna wimbi la watu kuishi vyeti. Kitambo na cheti. Sasa hivi kioo imepungua. Kwa sababu cheti unacho kazi hamna. Sasa unakushindi. Miaka ya nyuma nyuma hapo kila mtu tafuta cheti. Alafu anafanya kila anabadilisha kazi. Sasa hivi kuna watu wana certificate kibao. Hakuna kazi. Sasa unakushindi cheti nini? Misingi ya Uislamu inakataza mambo kama hayo kwa sababu ukifungua huo mlango ndio unakuta watu vilaza hapo kazini hawana hicho kitu. Hakuna, kwa sababu wale ambao ni wataalamu wako nje wanaenda kwenye mifumo ni watu wajinga wasiokuwa na kusomesha. Bali Uislamu unaelekeza mfano katika maeneo ya mfano kwenye masuala ya injinia wa majengo, maeneo ya udaktari, ikitokea mtu amegushi kama shahada akaingia katika hiyo engo kama daktari, akaenda kule akamfanyia mtu labda operation au chochote, yule mtu akafariki au akapata madhara yoyote, ikija kiangalia ikigundulika yule mtu shahada ilikuwa ni uongo, hakusomea, lazima alipe dia. Ukisikia dia ni gharama, ambayo gharama hiyo ukipiga kwa pesa sasa hivi ni zaidi ya milioni 400. Sio ni jambo la kawaida. Ukajitia ufundi, hujasomea ufundi, ifanye injinia. Watu wa majengo wakafa. Siku moja nilikuwa nafundisha watu masuala ya kisasi katika Uislamu, nikawaambia mshukuru tunaishi katika nchi kama hii, sio nchi za Kiislamu, mtu afanya la kwake, lakini ingekuwa ni nchi ambayo inaongozwa kwa misingi ya dini ya Uislamu, watu wangenyooka, wangenyooka watu. Nikupe mfano mmoja jinsi Uislamu unatazama damu za watu. Wewe ni bodaboda au ni dereva, ukakhalifu sheria za barabarani kwa makusudi, sehemu ambayo watu walikuwa wasimame, wewe ukapita, ukaenda ukagongwa, yule mpakia akafariki. Hapa sheria kwa mujibu wa Uislamu, sheria ndugu wale marehemu Ambayo thamani yake ni milioni 400. Ndio maana nchi za Kiarabu kuna matatizo yake, ila sio kesi za barabarani. Hawakuachi waona matatizo yao, lakini sio kesi za barabarani. Kama Saudi Arabia, wewe fanya mambo mengine, lakini si barabarani. Sehemu ambayo haipoteki wewe upoteke, ukaenda ukagonga ukamuua mtu milioni 400, huna hata kichwa. Unafikiri bodaboda angekuwa anavaa, mtu anatembea barabarani, amebakia watoto, amebakia wanawake, amebakia, anatembea anataka yeye, anasema mimi nikimuona mtu namuua kabisa, kwa sababu na leseni na nipe 20,000. Uadilifu uko wapi? Wale ndugu wale kwa ndugu yao. Sasa ungekuwa unajua kwamba leo ukimwona mtu ana milioni 400, sio kuna kufanya mchezo barabarani. Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie na atufanye katika watu ambao wanaojipamba na tabia njema. Nikimalizia hapa, tabia njema ni nyingi, lakini kuna misingi ya tabia mbaya ambayo tujiepushe nazo: tabia za husda, tabia za kudhania watu vibaya. Yaani wewe mwanamke amefanikiwa, unaona wewe ni mwizi, kudhania watu vibaya, kusingizia watu mambo ambayo hawana, husda, uongo. Sasa haya yote Al-Imam Ibn Qayyim anasema yanarejea katika mambo manne. Yaani ukimwona mtu ana tabia mbaya, basi ujue msingi wake mambo manne. Jambo la kwanza ni mjinga. Mtu mjinga anaweza kufanya mambo hata yeye mwenyewe baadaye akawa shangaa. Kwa hiyo njia ya kufanya wewe uwe na adabu na heshima na ustaarabu ni kusoma dini yako vizuri. Usiishi kigoigoi ukawa unaiga wasanii, eti mtu anaiga msanii, msanii ana nini? Cha kuelewa cha kuiga kitu gani? Kwa hiyo msingi wa kwanza ni ujinga, lakini msingi wa pili ni dhulma. Mtu dhalimu, kusikia dhulma maana yake ni kuweka kitu sehemu sio, ndio dhulma. Sehemu ambayo wewe hutaki kukasirika unakasirika, sehemu ambayo utakuwa uko serious wewe unakuwa, yaani unachanganya mambo. Sehemu ya ukali wewe unafanya wepesi, sehemu ya wepesi wewe unafanya ukali. Sehemu ambayo haihitaji kupaza sauti ndio sifa za watu wajinga. Yaani mtu mjinga hata akiongea sehemu ambayo haihitaji kupaza sauti, kama ninavyoongea mimi hapa, mimi ninavyoongea ni sehemu ambayo inatakiwa nitoe sauti, lakini naongea na mke wangu, haya maneno yangu nasikia sauti yangu ya nini? Sasa mtu mjinga na mtu mpumbavu ni mtu ambaye anagombana na mkewe alafu mtaa wa pili anasikia. Anaongea na mtoto wake mtaa wa tatu anasikia. Ni aina ya alama za watu wajinga. Mtu ambaye ni mtu mwerevu ananyanyua sauti kwa mujibu wa kiwango. Wewe kwenye gari, magari yetu haya public yanajaza kuko kanyaga, hutaki kukubali samani, unataka nini? Wewe mpumbavu. Wewe kama unataka usikanyage, tafuta gari litakuwa peke yako, lakini ukipanda magari ya public, magari ya watu wanajazana, mambo ya kukanyagana ni jambo la kawaida. Mtu akikanyaga sana sana kwa wewe na samani. Sasa mtu mjinga hakubali. Gari zima, kuna nini huko nyuma jamani? Na kuna jamaa akanyagwa. Kwa hivyo jambo lingine ambalo ni msingi wa kuwa na tabia mbaya ni hasira. Mambo ya hasira, hasira na kuwa na Mungu anafanya kijinga sana. Mtu akiwa na hasira anashindwa kudhibiti hasira zake, anafanya mambo na anakuwa na tabia za kijinga. Wewe angalia mtu mwenye hasira hasira, anamwacha mkeo leo talaka tatu, kesho anataka mjane naye, mwanamke aseme sikubali. Lakini mtu ambaye anaweza kukontrol hasira zake, anafanya maamuzi mazuri, anaweka hata maneno tu anaongea naye. Usitegemee utukane watu, udhalilishe watu, alafu utegemee kuomba samani. Achana hizo habari, ni alama za watu wajinga na wapumbavu. Yaani wewe tukana watu, wadhalilisha watu, alafu baadaye ukitoka naomba unisamehe. Kwa mujibu wa Uislamu kuna watu hawataki kusamehewa, wanatakiwa waadhibiwe. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema walkadhimina al-ghaidha wal 'afina 'anil nas, kwamba ni sifa za wacha Mungu. Na kuna mtu hatakiwi kumsamehe, umfundishe adabu, sisi pia nifunze kwamba kuna wakati unatakiwa ukontrol mdomo wako, maneno yako. Lakini sifa nyingine au jambo lingine ambalo linafanya watu wawe na tabia mbaya ni jambo la kufuata matamanio ya nafsi, itibau hawa. Mtu anayefuata matamanio ya nafsi, itibau hawa babun likulli shar, atakuwa mwizi, atakuwa mzinifu, kwa sababu hawezi kuikontrol nafsi yake. Yeye kila nafsi inachotaka yeye anafanya. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, dini ya Uislamu.
Ni dini ya ustaarabu. Tunatembea sisi kifua mbele, hakuna mtu yeyote kufundisha ustaarabu. Ustaarabu ni Uislamu. Kama wewe hujui, uulize, utaelezwa, lakini hakuna mtu mavazi, mambo ya kuishi maisha na wake zetu nyumbani, kila jambo hakuna haja ya kuiga kutoka kwa makafiri. Sisi tunafuata vile ambavyo alivyofundisha na kutuelekeza Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'daa ad-din. Allahumma alif baina qulubina wa aslih dhata bainina wa ahdina subul.